Hapo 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 hapo, mwambie asimame hapo hapo, nakuja hapo. Haya, haina noma. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Mama lao, karibu. Si unajua mambo ya mageto, hatuna sofa, sina nini. Karibu sana ukae kitandani.
Siwezi kukaa kitandani, sijavuka ndio vitu. Naomba nikae hapa.
Haina shida. Haina shida. Karibu.
Asante.
Pole na safari. Maana vieka heka vya boda boda hivi na huku mtaani kwetu zile.
Shapoa.
Sasa baby, samahani, tuingie kitandani kidogo.
Tulia kwanza. Mbona una haraka sana? Tulia kwanza.
Sasa mama, huu sio muda wa kucheza cheza simu. Si unajua umekuja mazingira sasa. Unakuwa busy na simu. Sio poa.
Inuka basi tukae kitandani. Eh?
Naamka.
Inuka basi.
Naamka, ngoja kwanza. Basi mbona una haraka, mbona unakuwa hivyo?
Ah, sio kama nina haraka, si unajua nimekumisi muda mrefu mimi na wewe tunazungumza. Kwa hiyo ni wakati wa kurelax mimi na wewe. Amka basi.
Sawa.
Yo, tafadhali, ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Shalodi.
Oya.
Shalodi.
Ah, poa poa.
Niambie.
Ah, fresh vipi?
Wangu nimefika mitafani nikaona nisicheki kwa hewa nini nije. Funguo mwanangu ukimaliza tutaweka chini ya tofali hapa mwanangu.
Ah, kwa hapo hivi.
Tofali hapa.
Ah, kwa hapo hivi eh?
Eh, yana maana nilijua utaondoka nao eh.
Ah, kama ah, haina noma.
Nakuaminia mwanangu.
Ah, haina noma.
Kama Pele vile. Unazungusha tu.
Ah.
Shalodi.
Pamoja basi.
Peshe.
Haina noma. Good, good.
Mzee una hakika ndo hapo.
Yeye ndo hapa arifu yani.
Mbona kama mwanangu umetubugisha mwanangu.
Sio kwamba nimebugi, nimeelekezwa kabisa kwenye message kwamba nyumba itakuwa ni hii hapa.
Sasa itakuwa ni yeye, mbona kama mlango umefunga.
Sio wamefunga kwa ndani, sio wamefunga kwa ndani. Mimi najua kabisa hapa. Sema hapa sioni.
Ah, mwanangu unatubumbisha babu.
Kibu cha jangu sasa nyumba ya watu.
Sasa mzee angalia mzee hata viatu tu hamna hapa mzee.
Wae, sema nini? Mshikaji anayumba huyu mwanangu. Anatupotezea muda mwanangu naye.
Anazingua tu mtu
Wewe kama unamsubiri hapo, wewe msubiri hapo, mimi nakaa zangu.
Muda kutafuta hela mzee, afu tena anazingua mzee. Kama unaishi mzee utatupigia simu basi.
Kwa sema nikataa au sio?
Utatupigia simu kama ishi ikipatikana mzee. Yaani kama unaona mambo yatakao fresh utapiga simu. Tuna namba yetu hapo.
Baridi mwanangu.
Poa poa.
Mungu anisikilizie hapa mpaka kielewe.
Fresh fresh.
Umeboreka eh? Mwanangu tu alikuwa ana shida na funguo, nikitoka hapa waga namwachia mama.
Sasa mtu mwenyewe na matamatama yake kakutamani tunapiga hela.
Hivi mume wangu, hujawahi kufikiria kufanya shughuli yoyote zaidi ya hii? Kwa hichi ndio umeona kitu cha kufanya, si ndio?
Sio kwamba nimefikiria. Wewe si shahidi, nimetafuta kazi mara ngapi hapa nimekosa. Nakuja hapa apecha lolo na nikorogea mauji tunakunywa tunala. Kweli ndo maisha yetu kweli?
Hata kama huji mume wangu, lakini sisi tunapendana.
Relax. Ah,
Niache.
kwa nini? Eh? Tulia basi, tulia. Tulia kwanza, mbona unakuwa mkali? Eh? Ina maana jamaa kuja tu hapa kuhitaji funguo ndio mpata moto kiasi hicho. Sawa, nisamehe basi. Haina shida.
Naomba uniache.
Yaani umekuja geto Alafu bado unaendelea kunibania kwa sababu nakuona tu toka umekuja unakaa yani vitu vya ajabu ajabu, inakuwaje? Mbona sikuelewi? Sikia. Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuja na mwanamke geto alafu akatoka bila kufanya kitu chochote. Hiyo kitu sahau. Usinizingue.
Nimekwambia niache.
Wewe.
Kuitwa nani?
Nina majina mengi lakini nafahamika kama Fajo.
Kwenye Tembeko umeplay kama nani?
Kwenye Tembeko mimi ndo nimesimama kama Tembeko mwenyewe mle ndani kwa Fasina Doas fresh tumeplay nini, watu wategemee vitu vizuri tu kutoka humo ndani.
Changamoto gani ambazo mlizipata wakati mnaanza kuiandaa hii filamu mpaka imefika hapa ilipofika?
Of course changamoto zilikuwa nyingi mzee, kwa sababu nimesimama kama writer for the same time nimesimama kama director, actor hapo hapo. Changamoto zilikuwepo nyingi. Kama unavyojua ukishakuwa director for the same time watu wanakuwa wanakutazama wewe. Na changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo bro, ni ngumu sana kwa director watu ambao wanajua. Ngumu sana. Kuna mtu mmoja amenipa shida sana humo ndani, lakini all in all kimefanyika kitu kizuri, watu wategemee vitu vizuri kutoka Likeshine Media.
Kwa kizazi chetu sisi tumekuwa ni watu wengi wanakuwa waamini sana filamu za hapa nyumbani, hasa Bongo Movies pamoja na series. Kwa mara nyingi wanakuwa wanavutiwa na filamu za nje. Una kipi cha kumwambia kijana yeyote ambaye naye ana tabia kama hiyo, kwa sababu kitabia kama hicho kimekuwa kikubwa sana?
Hilo nalozungumza ni sahihi, lakini kwa nini nimeamua kuanza kufanya series? Kuna msanii mmoja mkubwa aliwahi kuwaaminisha watu kwamba hiki kitu kinawezekana. Namzungumzia Musa Kitale. Aliwahi kucheza series inaitwa Maneno ya Kuambiwa. Hiyo iliwafanya watu wasahau zile part 1, part 2 na kuanza kuwaamini, kuleta imani kwenye movie za kibongo. Kwa hiyo ukiitazama hii series ya Tembeko, mzee, nimepitia nyayo zile zile za Bro Kitale, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akinishauri, akiniambia oh, katika uandishi andika hivi na hivi. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri tu kutoka humo ndani.
Una kipi cha kuambia mafans wa movie na wanao wa chama lako kubwa la Like Shine?
Bana, mimi ndo Tembeko, nimecheza humo ndani nyama. Fanya kusubscribe, subscribe then bofya kikengele hapo kwa Fasi na Dwasi, utakuwa mtu wa kwanza kufuatilia hii mambo. Alafu zinakuja ni za moto kinyama. Subscribe.